Kama Magoba hajafanya kazi, usiblame mtu. Ndio nilikuwa nauliza kazi ya MCA ni anieleze juu sijui. Yes, juu sijui.
Sawa. Mimi kazi ya MCA ni kwa oversight, ni kusukuma. Na nisame uliza swali,
Kuna mtu anapeana leakage hapa.
sio mambo ya leakage.
We. Sawa sawa. Order, order, order. Acha Nuru ajibu swali.
Mimi najibu swali, Mr. Speaker. Mimi najibu swali venye Kenya ameuliza. Ameuliza kazi ya MCA ni nini? Kazi ya MCA ni kuoversight MP. Asilete ngoja, Spika tulia.
Order, order, order. No, order. Order, order, order. Ken. We Ken, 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 Ken. Order, order. Nuru. Order, order, Nuru. Order, order, order. Order, Ken. Order. Ken, order, order.
Sasa wewe ndio speaker ama ule?
Order, order. Nuru. Nuru. Order, order. Order, we. We. Wewe. Kazi ya MCA ni ku oversight the governor, not the MP.
Sawa. Thank you for correcting me.
Na MP ana oversight the president, national government.
Sawa. Kazi ya MCA ni ku oversight governor. Asukume aambie governor kwangu hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii. Ili governor ale Magoba anaongeanga we nani kimbikimbi tafadhali. Give me a time when I'm speak, keep quiet. When I'm finished, come to the floor and attack me.
Nuru ongea.
Listen. Mr. Speaker, Magoba anaongeanga na governor, huyu governor Pimples direct. Ni nini amemwambia hapa leo Savana? Hakuna mtu atakwambia Magoba amefanya hii na amefanya hii amefanya. Kila mtu anasema Magoba must go, Magoba must go, Magoba must go. Hata huwezi pata mtu mmoja anasupport Magoba. Ukipata mtu mwenye anasupport Magoba ni yule alikuwa anakula huko ugali omena wa kikampeni, huyo ndiye anasupport Magoba.
Si Magoba lazima aende.
Lakini hata kama mimi Mluya, kwa mfano Devi ndiye angekuwa hata pia wa Magoba, alikuwa anatembea na nini hapa akikampeni, amepewa nini? So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, Mheshimiwa Magoba amefail Lower Savannah totally, na naongea mchana, na kama wewe ni gunsu wake nifate, tupambane. Najua mko hapa mnakulanga huko ugali omena, kujeni. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada nilikuwa nasema in Kakamega County, Barasa ndio governor, Mama Elsie women rep, MP Peter Nabulindo. Kwangu mahali natoka MCA anaitwa Osama Tingili, MP nani governor Barasa, hakuna kitu amefanya Kakamega. Ile mradi yote Wycliffe Ambetsa Oparanya aliacha masoko kujengwa, stadium kujengwa. Juzi mmeona Kasongo akisomea investor mwenye amekuja kutengeneza Bukhungu Stadium. Barasa hakuna kitu anafanya. Ile kitu Barasa ako nayo, ukimkosoa unawekwa ndani, unapigwa viboko, ama uweke kwa buti upigwe viboko. Juzi nimekuwa Kakamega nikaambia Barasa, kama wewe ni mwanaume umekom, tulikuwa na kimbikimbi, tulikuwa na kimbikimbi.
Tulikuwa na wewe. Ni ukweli. Yeah. Ni ukweli, ni ukweli.
Nikaambia Barasa, kama wewe umekomaa uko na mayai mbili kama yangu, come and catch me.
Okanga! Okanga ulisema.
In the simple English, come and arrest me. Come and arrest me. Barasa alishindwa.
Umeshinda Barasa na pesa.
Nimekaa nyumbani wiki moja, ninaambia Barasa, enough is enough. Unaweza tu mtu mwenye alifanya Barasa akawa governor wa Kakamega ni huyu mzee wetu anaitwa Wycliffe
Atuoli.
Ambetsa Oparanya
Ambetsa Oparanya. Yeye ndiye na Atwoli.
na Atwoli.
Yeye ndiye alifanya Barasa akawa governor. Hata Barasa mmoja Wycliffe Ambetsa Oparanya alimkopesha 50 million, alimkula. Nikimalizia, Mr. Speaker, tulikuwa sawa, ninaelewa, give me 1 minute please, kindly, I beg kindly.
Give him 1 minute. Malizia, malizia.
Nikimalizia hii barabara yetu hii ya Soweto hii tunaongea, mimi sijaiona president ana control nchi mzima, anasema barabara ijengwe na inapigwa viraka viraka. Injinia mwenye alipewa hii barabara lazima achimbue hiyo barabara yote atengeneze upya. Hatuwezi wekewa viraka na Kasongo. Kama Ruto alikubali last year, alikuwa anaitwa Zakayo. This year tunaenda na jina ya Kasongo. And I'm ready to come and adapt me. Thank you, I'm rest my case.
So Ruto anataka kuwa mtoto wa Ruto Nuru.